Mirengo miwili ndani ya kikao kimoja. Mosi ni kutoa majaliwa ya bunge la 11 lililopo ukingoni. Spika anasema bunge litaendelea na shughuli zake hadi Juni 19 mwaka huu badala ya Mei 28 ambayo ilikuwa tarehe iliyotangazwa hivi karibuni kuwa bunge la 11 lingevunjwa.
Badiliko hili linatokana na ukweli wa kwamba tuna utamaduni wa mabunge ya Afrika Mashariki bajeti zake kusomwa siku moja. Kwa hiyo mawaziri wa fedha wamekubaliana kwamba tarehe 11 mwezi Juni iwe ndio siku ya kusoma bajeti. Kwa hiyo na bajeti ya Tanzania nayo itasomwa tarehe 11 mwezi wa 6. Patakuwa na mjadala wa bajeti, alafu tutafunga tarehe 19 mwezi wa 6.
Pili, Spika Ndugai anaeleza masikitiko yake namna kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni amekuwa hatumii njia sahihi za kuikosoa serikali.
Mahali pake pa kwanza pa kushauri ni bungeni na sio mitaani kama anavyofanya. Kama kiongozi wa upinzani bungeni ni mtu ambaye katika uendeshaji wa mabunge akisimama wakati wa mjadala wowote unaoendelea, yeye hupewa nafasi ya kusema almost immediately. Yaani wakati huo akisimama, tofauti na mbunge mwingine yoyote.
Pia Spika Ndugai amemshauri kiongozi huyo wa upinzani kuacha tabia ya kujibizana na mkuu wa nchi kupitia hotuba zake.
Kuzungumza baada ya kiongozi wa nchi kuzungumza na taifa na kuanza kuzodoa kile ambacho amekizungumza na taifa ni kujipima ubavu na mkuu wa nchi. Na kama mbunge wangu ningemshauri sana Mheshimiwa Mbowe aache tabia hii. Hii ni tabia mbaya, ni tabia isiyofaa.
Na hapa anasisitiza juu ya agizo la kuwataka wabunge wa upinzani waliosusia vikao vya bunge kurejesha fedha walizolipwa.
Usichukue fedha za umma kwamba unakwenda kufanya kazi halafu unatumia fedha zile kwa matumizi mengine tofauti na yale. Kwa hiyo wamerudisha walio wengi, wengine bado including yeye Mheshimiwa Mbowe. Na ndio ubaya wangu unapokuwa hapo. Nichukue nafasi hii kumwambia 2,040,000 ni lazima arudishe.
Katika viwanja vya Bunge, mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Kilangi amewasilisha bungeni jijini Dodoma muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2020 ambao unapendekeza kufanya marekebisho katika sheria 14. Amesema lengo la marekebisho ya sheria hizo ni pamoja na kukabiliana na mapungufu yaliyojitokeza wakati sheria hizo zinatumika.
Mheshimiwa Spika, mswada huu unapendekeza kufanya marekebisho katika sheria mbalimbali 14, na ninaomba bunge lako tukufu liujadili na kuupitisha katika hatua ya kusomwa kwa mara ya pili na mara ya tatu, ili hatimaye marekebisho yanayopendekezwa yawe sehemu ya sheria za nchi.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria Najma Giga, katika maoni ya kamati hiyo amesema endapo mapendekezo ya marekebisho hayo yatapitishwa na kuwa sheria, yatasaidia kuondoa mapungufu yaliyopo katika sheria hizo.
Mheshimiwa Spika, kutokana na uchambuzi wa mswada uliofanywa na kamati kwa kupitia ibara zote zinazopendekeza marekebisho katika sheria mama husika, kamati inapenda kutoa maoni kuwa kwa ujumla maudhui ya mswada huu yana tija kwa taifa, na endapo mapendekezo ya marekebisho yatapitishwa na kuwa sheria, yatasaidia kuondoa mapungufu yaliyopo katika sheria hizo ili ziweze kuendana na sheria nyingine zinazotumika kwa sasa.